Mama oye!
Wanawake na Samia ni wajasiriamali kutoka VETA ambao wao wanajishughulisha na utengenezaji wa vitu mbalimbali kama anavyoeleza katibu.
Sisi ni wanawake na Samia ambao tuko hapa kwenye banda la VETA. Tumeleta bidhaa. Bidhaa tulizozileta ni zile ambazo tumefundishwa na VETA. Tumejifundisha kutengeneza sabuni, ziko hapo. Tumejifundisha kutengeneza batiki. Tumejifundisha kushona, tumeshona masweta, magauni, tumetengeneza vitafunwa kwa maana ya kuoka, viko pale. Tumetengeneza bidhaa mbalimbali ambazo zinamwezesha mama kujiwezesha kiuchumi, zitamwezesha mama kwenda kujiajiri, zitamwezesha mama kwenda kuajiri na hata kuajiriwa. Kwa maana hiyo tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ndio amewezesha kina mama na Samia waende VETA wakachukue mafunzo bure bila kutoa hata senti 5. Kwa kweli tunamshukuru sana sana sana. Na mafunzo haya yanafanyika nchi nzima. VETA zote 81 zinafanya mafunzo kwa wanawake na Samia, ambapo tumewezeshwa na mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pamoja na hayo tunamshukuru sana mkurugenzi wa VETA Taifa Anthony Kasore kwa kukubali kutukufundisha sisi wanawake na Samia kuingia kwenye vyuo vyote vya VETA. Kwa kweli tunamshukuru sana.
Katika harakati za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, Wanawake na Samia wamekuja na nishati mbadala itakayomsaidia Mtanzania katika matumizi ya kupikia, kwani nishati hiyo ni rafiki kwa matumizi ya nyumbani na haina madhara yoyote.
Kuanzia kilo 1, kilo 5, kilo 25, kilo 50. Mkaa huu unamwezesha mama kumpandisha kiuchumi, kwa sababu badala ya kutumia nishati hizo chafu kwa maana ya kuni na mkaa unaotengenezwa kwa kuni ambao unaleta madhara kwa mama kwa maana ya kuugua kifua, kansa, macho mekundu na hadi kusingiziwa kwamba ni wachawi, wameuawa mikoa ya Shinyanga huko chungu nzima. Lakini sasa kupitia STAMICO kwa kuwafadhili kina mama na Samia nchi nzima, tumepewa makontena ya kuuza mkaa ili tuweze kuinuka kiuchumi, lakini tuweze kuondokana na kutumia nishati chafu. Kwa kutumia nishati hii safi ya mkaa rafiki briquettes, itawawezesha kina mama kupika kwa mkaa kidogo tu ambao unakuwezesha. Kwa mfano ukiwasha huu mkaa unatumia masaa 3 hadi 4, inategemea na matumizi yako. Unaweza ukapika maharage, unaweza ukapika wali, ukapika ugali, ukachemsha maji kwa mkaa ule ule ulioweka kwenye jiko. Mkaa huu zamani walikuwa wanasema sivyo ndivyo kwamba unatoboa masifuria. Na wahamasisha kina mama na jamii nzima kwa ujumla, Tanzania nzima. Hapana, mkaa huu hautoboi masifuria. Mkaa huu ni salama kwa afya yako. Mkaa huu ni salama kwa vyombo vyako, kwa sababu umeboreshwa kitaalamu na shirika letu la STAMICO. Umetengenezwa vizuri, umeboreshwa vizuri, hauishi upesi, hautoboi masifuria, bali unawaka kwa muda mrefu na kwa matumizi safi. Hautoi moshi, hauharibu masifuria, hauchafui masifuria. Niwahamasishe sana sana kina mama. Na hii yote ya kutufikisha hapa, yote imeletwa na mpendwa wetu sana sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawapenda kina mama. Tulinde afya zetu, tusitumie mkaa mbaya, tusitumie nishati chafu, tutumie nishati safi. Na hivyo yeye ndio kipaumbele, yeye ndio mhamasishaji namba 1.
Licha ya kutengeneza bidhaa mbalimbali, Wanawake na Samia wanatoa shukrani zao za dhati kwa wafadhili wanaowawezesha katika mapambano ya kujikwamua kiuchumi.
Tuwezi kumsahau mwanzilishi wetu wa Samia na Wanawake. Waswahili husema usione kinaelea kimeundwa. Aliyepata wazo kuu la kuanzisha Wanawake na Samia ni mpendo wetu sana Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule. Alianzisha akiwa mkuu wa mkoa Geita na kwa sasa ni mkuu wa mkoa Dodoma. Huyu ndiye mwanzilishi wa wazo.